Fikiria ni kiasi gani tupo karibu katika zahama hii. Fikiria ni kiasi gani, ni kiasi gani. Hebu tuendelee kumsikiliza.
Jioni. Mkutano wa Umoja wa Mataifa juu ya mabadiliko ya tabia nchi unaofanyika Dubai umeingia katika muda wa ziada, huku washiriki wakihangaikia kukubaliana juu ya rasimu ya mwisho ya makubaliano kuhusiana na kuyalinda mazingira ya ulimwengu. Saumu Njama na maelezo zaidi.
Mkutano huo ulitarajiwa kumalizika leo Jumanne saa 5 asubuhi, lakini matumaini ya kufikia makubaliano kwa wakati uliopangwa yamefifia. Wawakilishi kutoka nchi 200 wanaendelea kujadili rasimu ya mpango wa mazingira ambayo kufikia sasa suala la kuondoa nishati ya visukuku linaendelea kuibua mvutano. Mnamo Jumatatu jioni, rais wa COP 28 Sultan Al Jaber alisambaza rasimu yenye kurasa 21 inayodhamiria kusaka mwafaka kati ya mataifa yapatayo 200 ikiwemo Saudi Arabia na mataifa mengine yanayozalisha mafuta kwa wingi juu ya upunguzaji wa hewa chafu, lakini pia kuzuia kusambaratika kwa chumi za mataifa hayo. Rasimu hiyo imeibua shutuma kali kutoka kwa Marekani, Umoja wa Ulaya, mataifa yenye mazingira magumu na wataalamu wa mazingira. Mjumbe wa mabadiliko ya tabia nchi wa Marekani John Kerry aliwaambia mawaziri kwamba mkutano huo ndio wa mwisho kuweza kupata fursa ya kuifanya dunia kuwa salama. Makubaliano ya mazingira yalielezea mikakati kadhaa ambayo nchi zinaweza kuchukua kupunguza uzalishaji wa gesi chafuzi, lakini pia iliacha mahitaji muhimu kutoka kwa mataifa mengine, hasa linapokuja suala la kuachana na matumizi ya nishati ya visukuku. Nchi kadhaa ikiwa ni pamoja na China na wazalishaji wakuu wa mafuta kama Saudi Arabia zimeripotiwa kupinga makubaliano hayo yanayotazamia mwisho wa matumizi ya mafuta. Wawakilishi kutoka mataifa ya visiwa vya Pasifiki ya Samoa na visiwa vya Marshall ambayo tayari wameshuhudia athari za kuongezeka kwa bahari wameitaja rasimu hiyo kama waraka wa kifo. Akizungumza na waandishi wa habari, waziri wa mazingira wa Samoa Cedric Schuster amesema hawawezi kusaini maandishi ambayo hayana dhamira thabiti ya kukomesha matumizi ya nishati ya visukuku. Kwa upande wake, mkurugenzi wa mkutano huo Balozi Majid Al-Suwaidi amesema urais wa COP 28 unataka mafuta ya visukuku yatajwe kwa maandishi. Wakati huo huo, rais wa COP 28 Sultan Al Jaber ametoa wito kwa mataifa katika mkutano huo kuongeza juhudi zao kufikia makubaliano kabla ya muda wa mwisho uliopangwa wa mkutano huo.
Na msikilizaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, nikukumbushe kwamba unasikiliza DW ambayo inapeperusha matangazo haya.
Kwa hiyo wapendwa, ilikuwa hivyo, ilikuwa hivyo. Sasa tuendelee vizuri, tujifikirie hili. Ikitokea hili, mimi nimejiandaa. Ni muda wa kujiandaa wapendwa, ni muda wa kukesha. Na hiki kitu nimekipigia kelele, nimekipigia kelele sana, hadi miongoni mwa wanaojiita watengenezaji. PK, wafalme au manabii na wafalme, manabii na wafalme, ukurasa wa Kiingereza ni 278, paragrafu ya kwanza, kinasema maneno yafuatayo. Kiingereza PK 278 paragrafu ya kwanza anasema, tunasimama kwenye kilele cha zahama ya vizazi vyote. Hukumu za Mungu zitafuatana kwa mfululizo wa haraka haraka, moja baada ya nyingine, moto na mafuriko na tetemeko la ardhi, pamoja na vita na umwagaji wa damu. Unajua sasa hii wamekaa wanategemea kwamba wanaweza kuokoa hii dunia. Nikwambie, hukumu za Mungu zinaendelea kuja na mpaka mwisho hakutakuja kutokea ikafikia wakati ambapo hii dunia ikapona, haiwezekani. Lakini swali ni, wakati haya yakiendelea na Sunday law ikapitishwa, ibada ya Jumapili, unafikiri wale watakaopinga hii kampeni na watakaopinga ibada ya Jumapili watafanyiwa nini? Ya Kiingereza Great Controversy 590 paragraph ya kwanza ya Kiingereza inasemaje? Watafanyiwa nini hawa watu wa Mungu Watakaokataa. 590 paragraph ya kwanza, Great Controversy, anasema na kisha mdanganyaji mkuu atawashawishi wanadamu kwamba wale wanaomtumikia Mungu ndio wanaosababisha maovu haya. Kundi ambalo limechochea hasira ya mbinguni litashindilia mashutumu juu ya wale ambao utii wao kwa amri za Mungu ni kemeo lisilokoma kwa waasi. Kwa hiyo shutuma zote zitaelekezwa kwa wale ambao wanakataa kutii sheria ya Jumapili. Maana hii mikutano lengo lake ni kuja kupitia ibada ya Jumapili. Itakapokataliwa sasa wataanza kupewa shutuma wale wanaokataa. Hawa ndio wanaosababisha haya majanga, hawa ndio wanaosababisha vimbunga, hawa ndio wanaosababisha kiangazi kuwa kingi, hawa ndio wanaosababisha maji kupanda. Lakini ni kweli shutuma. Kwa nini inakuwa hivi? Hebu twende kidogo hapo hapo, shuka kidogo. 590.
Mhm.
Ngoja kidogo twende. 591 paragrafu ya pili, nenda hapo ya Kiingereza. Ya Kiswahili ni 489.
Sawa.
Sera. Sikiliza vizuri. Roho ya unabii nasema 591 paragrafu ya pili GC anasema hivi: sera ya shetani katika pambano hili la mwisho kwa watu wa Mungu ni sawa na ile aliyoitumia wakati alipoanzisha pambano kuu mbinguni. Alifanya nini? Alijidai kuwa anatafuta kukuza utengano wa serikali ya Mungu wakati akiendekeza anasema alijidai kuwa anatafuta kutengeneza utengano wa serikali ya Mungu wakati akiendekeza kila juhudi kwa siri kuiangusha. Na kazi hiyo hiyo ambayo alijidai kuitimiza kwa njia hiyo, aliwashutumu malaika waaminifu. Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Kumbe shetani alishutumu malaika gani? Waaminifu wakiwa mbinguni. Ambia nyie mnamtii tu, lakini mimi nataka niweke utengamano, yaani kwamba serikali ya Mungu ikae vizuri. Kumbe unaona hiyo sentence, serikali ya Mungu ikae vizuri, kumbe ana nia nyingine. Saa hii tena dunia ikae vizuri, kumbe ana lengo jingine. Sikiliza vizuri, sera hiyo hiyo ya udanganyifu imefunua historia ya kanisa la Romani, kanisa ambalo shetani anatumia. Limekuwa likijidai kutenda kama mwakilishi wa mbinguni, wakati likitafuta kujipandisha na kujitukuza lenyewe juu ya Mungu na kubadilisha sheria yake. Kanisa la Romani linabadilisha amri za Mungu. Halina amri ya usijifanyie sanamu ya kuchonga, halina amri ya ikumbuke Sabato, halina amri ya pili na ya nne, lina amri 8 za Mungu. Lakini wakati linafanya hivyo linadai bado kwamba linashika amri za Mungu na ni kanisa la mitume. Utasikia na sadiki katika kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la Papa. Kanisa la Papa la Romani liwe kanisa la mitume. Kanisa la mitume linavunja amri za Mungu. Ndio hiki shetani anachoendelea kufanya. Anaendelea kusema chini ya utawala wa Rumi, wale waliouawa kwa ajili ya uaminifu wao katika Injili walikuwa wakishutumiwa kama waovu. Walitangazwa kuwa washirika pamoja na sheria ya kila mbinu iliyowezesha kulitumia kufunika kwa mashutumu, ili kuwafanya waonekane machoni mwa watu na hata kwao wenyewe kama wahalifu wabaya sana. Mama, nakusihi mwangalie mwanao kama watu wabaya sana. Kwa hiyo watu wa Mungu watashutumiwa kuwa wabaya, malaika walishutumiwa kuwa wabaya, watengenezaji walishutumiwa kuwa wabaya na kanisa la Roma likijidai linamwakilisha Yesu, kumbe linaua. Sasa hii dunia inaungana kusema mabadiliko ya hali ya hewa kuokoa dunia, kumbe ndio inaenda kuangamiza. Na wale watakao kuwa waaminifu kwa kutunza Sabato siku ya Jumamosi, Siku ya mapumziko. Na maana watapitisha Jumapili. Watakaokataa Jumapili na kujiunga na amri za Mungu wataonekana kuwa ni wahalifu. Tuko tayari wapendwa? Uko tayari? Niko tayari. Bwana anajua. Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe. Kuna hatari tena iko karibu sana wapendwa, ni karibu sana, karibu sana, karibu sana. Karibu sana. 592 paragraph ya pili ya kwanza ya Kiingereza. 592 paragraph 1 Great Controversy ya kwetu ni 489 pale chini kabisa. Anasema hivi: wale wanaoiheshimu sabato ya Biblia watashutumiwa kama maadui wa sheria na taratibu. Dunia hii itakuwa na sheria zake. Watakaokataa hizi sheria, Biblia inasema watashutumiwa kuwa waharibifu, watashutumiwa kuwa maadui. Anasema kama watu ambao wanavunja kanuni za maadili ya jamii. Alafu anasema ni wasababishaji wa vurugu na wahalifu na waletao hukumu za Mungu duniani. Ukaidi wao, ushupavu wao na dharau yao kwa mamlaka vitatangazwa kwa makini na uangalifu mkubwa ili waweze kuaibika. Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Jinsi Yesu alivyoshinda aibu, Yesu niwezeshe nije nishinde hii aibu. Yesu alishinda aibu, alisulubiwa akiwa amekufa, alisulubiwa akiwa amevuliwa nguo. Yeye alistahimili aibu, alistahimili mashutumu kama haya, na watu watakaomwakilisha, ndio maana wanaitwa hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Watakuwa na tabia ya Yesu na ndio muhuri wa Mungu. Watakuwa wamepigwa muhuri wa Mungu. Wakati mwingine wakiwa wanapokea alama ya mnyama Jumapili kuishika kisheria, watu wa Mungu watakuwa wanapigwa muhuri ambao ni tabia ya Mungu, na wametulia kwenye ukweli kiakili na kiroho pia, kiasi kwamba hawezi kuyumbishwa, maana ndio muhuri wa Mungu. Watakuwa na tabia ya Yesu. Sikia vizuri, watashtakiwa kwa kuchukia na kukosa imani kwa serikali. Wataonekana ni watu ambao hawaamini serikali yao. Hata ili hubiri tu naweza likapatikana huko mtandaoni, ukaona anaonekana huyu mtu anaenda kinyume na serikali, anaenda kinyume na rais. Lo, mimi siko kinyume na rais. Neno la Mungu ndio linakuwa kinyume na nyinyi, si mimi. Sikiliza vizuri. Wachungaji ambao wanakataa masharti na wajibu wa sheria ya Mungu wataelezea kutoka mimbari wajibu wa kutoa utiifu kwa mamlaka za serikali kama ilivyoamriwa na Mungu. Na wameshaanza. Maana kuna mmoja nilimsikia anaulizwa swali, eti mwanamke anaweza kuwa mchungaji? Akasema wengine walitoa kuwa mitume, wengine manabii. Iko hapo. Wachungaji kama hao wataibuka, watawaambia washiriki wao kwamba jamani, sikilizeni serikali inasema nini, tiini mamlaka, na kama kuna fungu litatumiwa, aya ya Biblia itatumiwa ni Warumi 13. Nenda hata sasa hivi, hakuna sehemu Warumi 13 mtu asiyeijua. Lakini Warumi 13, Matendo ya Mitume 5:29 anasema pale ambapo serikali zinaenda kinyume na neno la Mungu, Biblia tunasema imetupasa kumtii Mungu wala sio wanadamu. Ni wajibu wa raia kutoa kodi, ni wajibu wa serikali kulinda maslahi. Warumi 13 itatumiwa sana, itatumiwa sana. Kama kuna aya itakuwa applicable ni hiyo Warumi 13. Anasema hivi, anaendelea kusema, katika kumbi za kutunga sheria na mahakama za haki, washikao amri za Mungu wataeleweka vibaya na kuhukumiwa. Maneno yao yatageuzwa na kufanywa tofauti kabisa na yalivyo. Tabia zao Zitaelezwa kwa sifa mbaya sana. Niliwaambia hawa ndio wana misimamo mikali, hawalagi nyama. Yaani sijui ni misimamo ya namna gani, ushupavu wa kidini. Warumi 13 alafu inasomwa pale na papa au kardinali au padri yoyote, anaambia tiini mamlaka zilizowekwa. Hebu sikiliza mpendwa, twende katika kitabu, twende kitabu cha, chukua Biblia, nenda Luka 8 aya 12. Ni kiasi gani tuko karibu na haya matukio? Luka 21 aya 8, twende hapo. Luka 28 21, Luka 21 aya 8, Biblia inasema maneno yafuatayo. Sikia vizuri wapendwa, anasema akasema hapa, nisikilizeni ni jinsi gani hiki kitu kinafuata saa hii. Kitakachofuata ni hicho. Anasema hivi, akasema angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, tena majira yamekaribia, basi msiwafuate hao. Aya 9, nanyi mtakaposikia habari za vita, nauliza hakuna vita saa hii? Russia, Ukraine, Palestina, Israel. Safi sana. Anaendelea, na fitina, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Biblia aya 10, kisha aliwaambia taifa litaondoka kupigana taifa. Si ulikuwa mnasikia tetesi eh? Hapa inafika sasa, taifa linaondoka. Nasema taifa litaondoka kupigana taifa na ufalme kupigana ufalme. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi. Jana tu hapa lilitokea, tukiwa tunaabudu hapa siku ya Sabato, au mimi au nyie hamkusikia? Mzee wa kanisa, si ulisikia?
Tulisikia basi ikaishia.
Jana tu matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Lakini aya 12, sikilizeni. Kabla haya yote hayajatokea, watawakamata na kuwauzi na kuwapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu. Vita vimeshatokea, matetemeko yameshatokea, nini kinafata? Na Luka aliandika, Luka 1:1, nimeona nikuandikie kwa mpangilio. Nini kinafata? Kupelekwa katika masinagogi na katika mahakama kwa ajili ya ushuhuda wa neno la Mungu. Uko tayari? Niko tayari. Baba nisaidie, Baba akusaidie. Bwana asifiwe. Uko tayari? Niko tayari. Hiyo ni swali ambalo lazima tujiulize. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 9. Gombo la 6. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 6. Twende hapo. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 6, ukurasa wa 128 paragraph ya 3. Roho ya Unabii nasema hivi. Testimony for the Church volume 6 128 paragraph 3 inasema hivi: tutalazimika kusimama mbele ya mahakama ili kujibu shutuma kuhusu utii wetu kwa sheria ya Mungu na kuweka bayana sababu za imani yetu, na vijana wanapaswa kuyaelewa mambo haya. Hati akina nani?
Vijana.
Sio vijana tu, Waadventista wa Sabato wote. Sikia vizuri, wanapaswa kujua mambo ambayo yatatokea kabla ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Mambo haya yanahusu usalama wetu wa milele, na hivyo walimu na wanafunzi wanawajibika kuyapatia uangalifu zaidi. Ni muda wa kusoma Biblia, ni muda wa kusoma roho ya unabii, ni muda wa kukesha na kuomba, ni muda wa kujitafakari. Tubuni na kuiamini Injili, maana wakati umekaribia na ufalme wa Mungu umewadia. Ni muda huo, ni muda huo kabisa, wapendwa. Sikiza vizuri, twende Yohana Mtakatifu 16 aya yake ni ya 2. Yohana, kitabu Kitabu cha Yohana 16 aya ya 2. Biblia inasema maneno yafuatayo. 16:2 inasema, watawatenga na masinagogi, naam, saa yaja watakapozania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Hii itatokea eh? Utatengwa na masinagogi, watawafuteni ushirika. Saa hii kila mwenye ujumbe wa kweli amefutwa ushirika. Kila mwenye ujumbe wa kweli wamefutwa ushirika, na wengine ambao hawajafutwa ushirika wameogopa kutoka. Unajua nikikaa hivi, nikisema hivi, kanisa la Mungu limeasi. Kanisa la Mungu limeasi. Nikisema kanisa la Mungu limeasi, watanifuta ushirika. Hivyo ilivyokuwa kipindi cha Yesu. Watu waliogopa kuacha madhehebu, watu waliogopa kuyaacha madhehebu yao ambayo yanaasi. Uasi ulikuwa unaonekana kwa viongozi wa Kiyahudi, uasi unaonekana kwenye viongozi wa Kiadventista wa Sabato. Lakini watu wanaogopa kutoka kwa sababu wanaogopa kufutwa ushirika, kutengwa na ndugu. Huenda waliingia mle ili wakiugua wasaidiwe, ili wakifa wazikwe. Ndio kuna watu kila mmoja alienda kanisani anajua yeye mwenyewe nini kilimpeleka pale. Kwa hiyo wanaogopa. Watawatenga na masinagogi. Saa yaja. Ukishika huu ukweli na kuhakikishia utatengwa na masinagogi. Mwadventista, Msabato chini ya General Conference unayenisikia, hiyo iko hivyo. Wewe pelekea saa hii waambie ile nembo ya kanisa imebadilishwa. Peleka tu ukawaambie. Ujumbe wa malaika watatu hakuna. Umeshaingia kwenye kampuni nyingine, umeshatapeliwa kanisa, imani yako imeshabadilishwa bila wewe kujua, na unasali kwa sababu uliendelea kufuata majengo. Halafu unasema wale ambao wanatengeneza, wanaozungumzia habari ya nembo ya malaika watatu, wewe ndio unaona waasi. Wameasi kanisa. Sio wameasi, wewe ndio umeasi. Mimi nikikuangalia naona kanisa ndio limeasi, sio sisi. Mmetoka kwenye misingi ya kwanza. Shemasi wa kike ni wapi ametajwa? Mchungaji wa kike ni wapi ametajwa? Mzee wa kanisa wa kike ni wapi ametajwa kwenye Biblia? Ni uongo mkubwa. Mungu wa utatu aliyeshikana kichwa ni wapi ametajwa kwenye Biblia? Wapi? Uasi. Nikisema wanaabudu miungu naonekana mbaya. Na kuna mtu mmoja jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Mchungaji mmoja aliniambia hivi, Paulo, umeanzisha kanisa. Alikuwa mchungaji wangu wa AMR. Hao watu hao waumini wako wanaokataa utatu wa kubatiza wa kanisa unawabatizia wapi? Nani anawabatiza? Yaani akili za wachungaji saa hii anayeweza kubatiza mpaka awe mchungaji. Msomee Matendo ya Mitume 8 kwamba kuna shemasi alibatiza, uone kama atakukubalia. Unajua zilikuwa zama za kijinga, zama za kijinga kanisa la mitume. Halafu unaona wanaenda kusoma Bugema, si Arusha. Mnaenda kusoma nini? Wanapanda ndege Bugema, Arusha. Kama kusoma ndo kutiwa hivi, si ndio tunaharibiana kabisa wapendwa. Theolojia. Ukisoma wazee na manabii, shule za manabii, utakuja kujua shule hizi zilizopo leo ni batili zote. Saa hizi mchungaji anaenda kusoma, anawaambia washiriki, nichangieni, naenda kusoma. Waulize nani aliwahi kuchangiwa kwenda kusoma zamani? Na nilikuwa na wazo la kwenda kusoma uchungaji. Nani aliwahi kwenda kusoma? Aliwahi kuchangiwa? Unajua nipate hata accommodation. Huo sio mchungaji. Nenda akasome vizuri wana wa manabii. Mpaka wanaenda lile shoka la kuazima, mpaka wanaenda kutumbukia kwenye mito. Walikuwa wameenda kutafuta miti ya kuja kujenga nyumba zao. Sasa yeye anakuambia accommodation.
Accommodation hiyo imekaje vipi? Hapana. Anamwambia ukitaka kujua vizuri kasome. Nikasome ili nije niruhusu wanawake wawe wachungaji. Nije niseme nembo ya kanisa ni hii yenye msalaba. Apostasy, uasi huo. Ni lazima tusiweze kuvumilia dhambi kivyovyote vile. Wapendwa, Mathayo 24:10, twende hapo. Mathayo 24 aya ya 10. Biblia takatifu inasema maneno yafuatayo. Hizi haya najua mmesoma, ngoja leo niwakumbushe. Anasema ndipo wengi watakapojikwaa, wengi sana. Anasema ndipo wengi watasalitiana na kuchukiana. Lazima wengi wasalitiane, wengi wachukiane, wengi wajikwae, na ndipo sasa watengwe na masinagogi. Tengwa na masinagogi saa yaja. Na unajua hili tukio la habari hii ya nanili ya mkutano wa COP 28 upo ili kuja kuleta shetani anajua anachokifanya, anajua wakati wake ni mchache sana. Anajua wakati wake ni mchache sana. Alafu kingine ni hiki hapa, wapendwa, nisikilizeni vizuri. Ufunuo 13, nenda hapo. Ufunuo 13:6. Ufunuo 13:6. Twende. 13:16 Ufunuo 13:16. Biblia inasema hivi: naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa masikini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wake wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yeyote asiweze kuuza wala kununua isipokuwa ana chapa ya ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake. Kuuza na kununua hutapata. Lazima uwe unatunza Jumapili. Kama utatunza Sabato, hiyo ni kesi kwako. Anakufanya, anakumudi. Kukufanya ni kukutengenezea tabia ambayo ulikuwa na hauna. Badiliko la kitabia. Anakufanya. Awafanya wote. Halafu sikiliza. Wale ambao nao kununua watakatazwa. Unajua saa hizi tunategemea eti wahubiri watoke mbali. Sikilizeni, hii tabu inakuja. Na mnamfanya mkutano mnaita eti wahubiri kutoka sijui wapi. Ngoja. Kuna kipindi ambacho kinakuja utahubiri we mwenyewe bila msomaji. Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Anasema kanisa kazi ambayo limeshindwa kufanya saa hii itakuja kufanya kwenye tabu. Itakuja kufanya kwenye tabu. Sasa hao naambiwa jifunze medical missionary na kwa mganga wa kienyeji. Jamaa, sio anasoma maandiko gani? Ni hatari. Sikiliza vizuri. Wale watakao kataa kutunza Jumapili, hakuna kuuza, hakuna kununua, maana ndio chapa ya mnyama kisheria. Alama ya mnyama. Watakao kataa watakatazwa kuuza wala kununua. Na nikaambia tutoke mjini mapema kwa sababu saa inakuja ambapo tukitaka kutoka hatutaweza. Itapigwa lockdown hii miji yote. Kusafiri marufuku. Kwa nini usisafiri? Hauna kitambulisho cha dunia. Sio kitambulisho cha taifa, kitambulisho cha dunia. Ngoja nikuonyeshe video moja hapa usikilize. Hiyo kasema mimi sikusikia. Hapana. Tusidaiane hizo damu. Hapana, tusidaiane. Digital ID. Sikiliza vizuri clip hii hapa. Kenya imeshaingia. Kenya tu imeshaingia. Kenya si ni jirani? Hey, Kenya tu imeshaingia. Jipange wewe. Usafiri utasafirije? Hauna kitambulisho cha taifa, nani cha dunia. Sikia. Sikia hii.
Teachers.
Maelfu ya watu wanaendelea kupiga foleni kujisajili kwa mradi mpya wa fedha za kidijitali unaotambulikana kama Worldcoin.
Mradi huo mpya unahitaji wanaojisajili kuangalia katika kamera inayotambulikana kwa jina la ORB kupigwa picha za mboni ya macho. Licha ya wasiwasi kutoka kwa wataalamu kwamba maelezo yanayochukuliwa huenda yakatumiwa vibaya, Wakenya wanazidi kujitokeza kujisajili. Kulingana na waanzilishi, lengo kuu ni kujenga utambulisho ulio salama unaojulikana kama kitambulisho cha dunia.
Tunawaomba kwa heshima kubwa sana, tunashukuru mmekuja, lakini tunaomba kwa heshima kwamba shughuli ya leo imeisha. Tupatane kesho tafadhali. Asante sana. Nasema pia kama uko ndani usiweke jam tafadhali. Shamaliziwa. Wewe songa, songa.
Unaona hiyo? Kuna kitambulisho cha dunia ambacho ndicho utabidi usafirie ufanye nini. Sasa wewe huna kitambulisho cha dunia, utasafirije? Alafu unapeleka jicho pale. Na unajua jicho ndio linapeleka taarifa zote unazoziona. Huu ni mti, hiki ni nini, ndio linapeleka taarifa. Kwa jicho lina taarifa zote zilizoko kwenye ubongo. Maana ukiona mbao unakumbuka hii mbao ni ndio uliiweka hapa jana. Nini kimekupa jibu? Si ni jicho? Lina taarifa zote. Wale waliosoma coordination wanaelewa kuna kitu kinaitwa optic nerve, ni kitu kama nerves, optic nerve, kitu kama hicho. Kinachukua taarifa kutoka kwenye jicho kinapeleka kwenye ubongo. Optic nerve, kama sikosei, ni kitu kama hicho. Kama nitakuwa sijakisahau. Kwa hiyo jicho lina taarifa zote. Kwa hiyo ukiweka tu hivi taarifa zote ulikowahi kutembelea, ulikowahi kujenga, watakukuta hapo hapo. Digital ID. Yaani kitambulisho cha dunia cha kidijitali. Lazima. Hautaweza kusafiri, hautaweza kuuza, hautaweza kununua. Ni hatari. Wanaume saa hii, na najua wachungaji wa SDA wananisikia, ni wanaume haswa. Sio wanaume tu hii, ni wanaume haswa. Wameona hii mambo wakaona ni gumu. Dawa ni nini? Dawa ni kunyamaza, tusiseme haya. Wachungaji wote, wengi sana, sio wote, wengi sana, wengi wameacha kusema haya. Na Isaya anasemaje? Nenda Isaya 30. Yeremia 30. Kitabu gani? Yeremia. Nenda Yeremia 30. Ndume saa hii zinachungulia haya matukio, zinasema ila hapa sasa ni hatari. Maana tunakoingia ni wakati wa hatari. Ndume zinachungulia zinasema hapa dawa ni kunyamaza ili tucheleweshe haya mambo yasije yakatukuta tukiwa hai. Alafu ramani ya unabii ya Mungu inasema haufi, yatakuwa yameshatokea. Maana roho ya unabii Desire of Ages sura ya 24, no, sehemu ambapo inaelezea sifa za dalili za nyakati za Mathayo 24 kwenye Tumaini la Vizazi Vyote, anasema wayaonapo dalili hizi, Yesu watakaoziona hizi dalili, Yesu anasema kizazi hiki hakitapita hata yote yatimie. Anaendelea kusema Yeremia 37, ole maana siku ile ni kuu. Ngoja kidogo tuanzie 6. 36 Yeremia. Ulizeni sasa, tuulize sawa, mkaone kwamba mwanaume aona utungu wa uzazi. Mbona basi ninaona kila mtu anaweka mikono yake kiunoni kama mwanamke aliye na utungu, na nyuso zote zimegeuka rangi. Yaani Mungu aliangalia akasema, hizi ndume sasa zimeona taabu inayokuja. Kiukweli wapendwa, hatuna namna ya kuiepuka. Hapa ni neema ya Mungu tu iingilie kati. Tukeshe, tuombe, tujaze Roho Mtakatifu, tutashinda haya mateso. 7. Ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa nayo. Fungu linalotia matumaini sana. Yakobo atafanya nini?
Ataokolewa nayo.
Kumbe tutafanya nini? Tutaokolewa wapendwa, tujipe moyo, huenda tukashinda.
Sefania 2:3 anasema mtafuteni Bwana ninyi mnaolicha jina lake, huenda mtafichwa siku ya Bwana. Huenda. Kwa tujipe moyo, tuchague tunaenda wapi, tuzamirie akili na mwili na nguvu zetu kwamba tuwe katika upande wa Mungu. Baba nisaidie, Baba kusaidie, Mungu atusaidie tuelewe hizi. Na hii mikutano nayo iona hii COP 28. Unajua usione hii saa hii inatokea, hapana. Ngoja nikuonyeshe kidogo. Hata kabla ya gharika itokea. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
24 Mathayo aya 36 na 37 sema kwa habari ya siku wala saa. Nenda pale. Nikakosea. Nenda pale. Naenda kumalizia hapo, nikaribishe nyongeza. Mathayo 24. Mathayo 24 aya 36. Biblia inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Hii neno wala mwana na yenyewe haipo kwenye Biblia ya Kiswahili. Haipo kwenye Biblia. Hayo ni nyongeza za Wakatoliki. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, ila Baba peke yake. Achana hiyo mwana. Lakini anasema na kidogo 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 hapa, unajua kuna watu na niseme kwamba kuna baadhi ambao tumechukulia hili fungu na kujikuta tunasema hakuna mtu anayeweza kujua nyakati. Mimi niwaambie, tuweni makini katika hili. Anaposema saa na siku, hamaanishi kitu kingine, anamaanisha siku kabisa kama siku, sio mwaka wala mwezi. Na hakuna mtu anayeweza kukwambia anajua hii siku, hakuna dunia hii. Lakini unaposoma unabii, Mungu hajawahi kuwaacha kuwaficha, hajawahi kuwafunulia watu wake, ameshawafunulia hiki kitu. Tusomeni vitabu, tusomeni. Kwa hiyo habari ya saa hakuna anayejua. 37. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kumbe ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwetu. COP 28, mkutano wa 28 wa Umoja wa Mataifa, walichokuja kukifanya ni kujadili habari ya mabadiliko ya hali ya hewa, si ndio? Naomba tuchukue Wazee na Manabii sura ya 4, sura ya 7, PP sura ya 7, Galika PP sura ya 7. Naomba nisome paragraph ya kwanza kabisa bila kuanza si nini, naanzia hapo hapo. Anasema hivi: katika siku za Nuhu laana maarufu ilikuwa juu ya dunia kutokana na uasi wa Adamu na mauaji yaliyofanywa na Kaini. Uasi ulianzia pale. Na akasema hata hivyo, hii ilikuwa haijabadilisha sana uso wa ulimwengu kwa asili, ila palikuwepo na dalili dhahiri za uharibifu kabla ya gharika. Sikiliza vizuri. Nenda hiyo, shuka huku chini kabisa. PP Wazee na Manabii PP. Naomba nikutajie ukurasa. Naomba nikutajie ukurasa wa Kiingereza na ukurasa wa Kiswahili. PP. Sura ya 7. Sura ya 7. Naomba twende sehemu moja panaposema, ngoja nikuonyeshe ukurasa. Ukurasa wa 103 paragraph ya pili Kiingereza. Ya Kiswahili cha kwangu hii kubwa ya General Conference kubwa kabisa hii ni ukurasa wa 46. Nasoma hapo. Anasema hivi. Kule chini kabisa, yani ni kama paragrafu 3 kutoka chini. Paragrafu ya 3 anasema katika wakati wa Nuhu. Inaanza na hiyo sentensi, paragrafu hiyo. Umeiona? Amina. Anasema hivi. Katika wakati wa Nuhu wanafalsafa kama waliopo leo Walitangaza kwamba isingewezekana ulimwengu kuharibiwa kwa maji. Vivyo hivyo hata sasa, nabii anasema hata sasa, saa hii wapo wanasayansi wanaojaribu kuonyesha kwamba ulimwengu wa asili, anasema ulimwengu hauwezi kuangamizwa kwa moto, kwamba hili lisingepatana na sheria za asili. Unakuta anasema tumeiweka dunia katika ulimwengu katika mwelekeo sahihi. Wanajidanganya na Mungu wa mbinguni anawacheka. Kwenye Zaburi 2:4 sema Mungu anawacheka wanapojadili ubatili. Anacheka kabisa. Wanasayansi wa kipindi kile, wanafalsafa wa kipindi kile wasema hey, watali ozone layer sijui na nini, na huenda, nisikilizeni vizuri, wale watabiri wa mvua sasa hivi ukiingia kwenye mitandao wanaonyesha tu kesho kutakuwa na mvua, inakuonyesha mida fulani wanaonyesha. Huenda wa kipindi kile walikuwa wanaangalia kwamba kesho kutakuwa na mvua, hawaoni. Wiki mbili kutakuwa na mvua, hawaoni. Wakaanza kusema huyu mzee atakuwa amechanganyikiwa na akili, maana wanasayansi ndio walioibuka kumpinga Nuhu. Na wanasayansi saa hii wanapinga Biblia. Simaanishi sayansi yote ni mbaya, hapana. Kuna sayansi ya hesabu nzuri kabisa, inakusaidia ujue mahesabu, ujue na kuhesabu 1, 2 mpaka 144,000 utajua. Kuna sayansi nzuri. Sayansi kama hizi tunatumia kuhubiria, wakati shetani naye na watoto wake na vifaranga vyake vimekalia movie, vimeacha kufuatilia mambo ya msingi kama haya ambayo yataamua umuhimu wa maisha yao. Watoto wamekalia movie, magazeti, tamthilia, nini, riwaya, watoto wa mama ntilie, si ngoswe penzi kitofu, yani ni fujo zote ndio watoto wanasoma. Wanasayansi wa kipindi kile waliingia katika hili jambo. Anasema lakini Mungu wa ulimwengu wa asili, muumbaji na mdhibiti wa sheria za asili, anaweza kutumia kazi za mikono yake kutimiza kusudi lake mwenyewe. Paragrafu ya mwisho kabisa hapo chini ya hiyo sura, paragrafu ya mwisho kabisa. Paragrafu ya mwisho kabisa. Anasema maneno yafuatayo: lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi yake na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Wakati walimu wa dini wanapokuwa wanaeleza mbele zaidi, sikiliza vizuri, sikia hii sentensi. Wakati walimu wa kidini, wachungaji, maparoko, mapadri, mashehe, walimu wa kidini wanapokuwa wanaelekeza mbele zaidi kwenye vipindi virefu vya amani na kujenga, wakifanya sherehe na kujifurahisha, wakikataa maonyo ya Mungu na kuwadhihaki wajumbe wake, hapo ndipo uangamifu wa ghafla utakapowajia, wala hawataokoka. Na akanukuu Wathesalonike wa kwanza 5:3. Matukio ya siku za mwisho anasema wachungaji wachache sana watakaoshiriki kwenye hizi movement za saa hii, jumbe wa leo. Chache sana. Wachache mno. Wanaohitajika watu saa hii ni kama Ezra na Nehemia ambao hawajasoma. Wao watachukua kazi ya Mungu, wataipeleka kazi ya Mungu, watakutana na majaribu, watakutana na vipingamizi, watatishiwa kuuawa na huenda wakauawa kweli, lakini matokeo yake wao watachukua kazi ya Mungu, wataibeba. Matokeo kwamba si nini kitatokea, wamemwachia Mungu. Ni kweli ukihubiri hii, maisha ya watengenezaji ni mafupi, ninajua. Watengenezaji wanapohubiri wanaona damu njiani, ninajua. Na kuna padri, si kuna mkatoliki mmoja. Wanaangalia sana hizi video mtandaoni. Wanaangalia mno. Na sio kama ujumbe hawaufikii, unawafikia, lakini kwa sababu ya maslahi wanaamua kuuzima. Wanasomea roho ya unabii, Wamefunga masikio, wanataka kufanana na mama yao ambaye nini, ana mdomo tu ila kusikia hakuna, pembe ndogo, hawasikii. Wewe msomee roho ya unabii, anaiangalia kama anaielewa hivi. Sikiliza neno linaloenda kufuata. Unajua sasa, hata kama ungerudi kanisani, nimetoka lini? Wewe umeona mimi nimeasi kanisa lini? Nimekataa roho ya unabii? Hamna. Nimekataa Biblia? Hamna. Nimeasije? Kama ni kuasi mfumo wa General Conference, na kuhakikishia nimeuasi na siutaki. Ila sio kanisa. Maana mfumo wa General Conference sio kanisa. Hapana. Na wana matusi. Mungu atusaidie. Yaani matusi yao tu yanadhihirisha kwamba kukaa ndani ya SDA General Conference hakujawaongoa. Niseme kitu kimoja kwa ajili ya watengenezaji wote katika ujumla wao, kwamba wakati tukiwa tunafanya hivi vitu tunatengeneza, ndio kuna kitu kimoja lazima wapendwa tukishinde. Nini? Kiburi. Nini? Kujitumaini. Kujitumaini, kujiona unajua. Mfano pastor mmoja akaniambia, mimi naweza nikakufundisha. Nikamwambia, unaweza kunifundisha sawa. Yaani ameshajua kwamba mimi siwezi hata nikachangia kitu chochote kwake. Nikamwambia basi nifundishe. Kana kwamba Biblia ilipewa kwa wachungaji tu. Mimi saa hii kwa nukuu nilizonazo na kwa roho ya unabii na kwa elimu ambayo Mungu amenijalia japo ni kidogo sana, ninakuhakikishia kwamba wachungaji wengi wamesoma theolojia na wako vizuri kwenye theolojia, ila sio Biblia kabisa kabisa. Wako vizuri sana. Wakianza kuchambulia, watakuchambulia vizuri sana, ila uchambuzi huo ni false science. Matokeo yake ni magumu na ni ya kutisha. Tuamke wapendwa, nyakati zimeisha. Ni muda wa kuamka saa hii. Ni muda wa kuishi wewe na mbingu kama marafiki. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie. Namalizia na ile fungu ambayo nalipenda sana, Marko 13. Twende hapo. Marko 13. Namalizia hapo. Najua mwenye kusikia amesikia. Marko 13. Twende 33. 13:33. Tasoma mpaka 35. Anasema, angalieni. Unakuta mtengenezaji amelala. Anaambiwa angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwako. 35. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane au awikapo jimbi au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. 37. Na hili niwaambialo ninyi, nawaambia wote, fanyeni nini?
Heshima.
Kesheni. Ni muda wa kuamka. Ni muda wa kuweka kamba kwa Yesu Kristo. Ni muda wa kuweka imani kwa Yesu. Ni muda wa kuonya ulimwengu. Na ukianza kuonya ulimwengu na kusihi, matokeo yake mwachie Mungu.
Kando na hapo, tangazo la waoga linakuhusu. Waoga rudini, tarudi. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie. Mungu awabariki sana.